Ngatho cia mwanya mwĩroreri wa channel ici ciothe ci haha, ndĩmũnyite ũgeni mũthenya wa ũmũthĩ. Tũcerete kũndũ kũĩkaine ta Thigio, na o ta ũrĩa mũkĩũĩ nĩ tũkoretwo tũgĩka show ĩgiĩ ũhoro wa njohi iria cirakorwo cikĩnina ciana citũ. Na twĩna mũgeni wa mwanya mũno ũrĩa tũgũkorwo tũkĩaranĩria nake, na nĩngwenda gũkorwo ngĩmũnyita ũgeni nĩguo atwĩre marĩtwa make nĩguo tũkorwo tũkĩmũmenya makĩria. Karibu sana.
Asante sana Kate. I'm Francis Mbugua Njeri na huku ni kwetu Ndeiya Thigio, na hasa kuongea story na pombe, actually it's killing us in ways that we can't know, but kuna venye we are trying. Okay, like for me, I'm trying my best to quit it, but bado sitoboi. Nashindwaje? Kwani pombe ni shetani in a way ama I'm the real devil myself and I? As in, we've lost a lot of friends, my neighbors, wengi wamekufa story na pombe. But nikiangalia sana sana ni Central, 'cause ukienda Western utapata kuna busaa na inauzwa hata mchana. But so ukikuja huku Central, hata hii pombe ya keg, of which tunajua vizuri iko na elements tano za kusaidia mwili, huwezi pata masaa ya mchana. So you are forced to take conk drinks, over which zina drive our alcoholism ina get deeper kuliko wakati tunaweza pata soft drinks. Okay, kulingana na economy, nimeenda kwa mtu, nimechapa kibarua, nimelipwa 300. How do you expect me niende kwa bar ninunue chupa moja ya pombe at 250 shillings and still I need to feed? I had my own family, of which I do regret I don't have them with me, that they are home with my in-laws. I can't support them. I was a reliable person. But simply because of alcohol, even taking care of my own self is becoming a problem. Washing myself is a problem. Clothing myself is a problem. Simply because of alcohol. What? Okay, I'm a member of AA, and I know, according to the lessons that I've learned from AA group, Alcohol Anonymous, my teacher once told me, it's a step, a day by day. But actually, not myself I'm suffering. We are many who are suffering because of alcohol. These 12 steps that we have been taught every Saturday, following them, okay, listening to them is easy, but following unto them is becoming a problem. You are listening me out there. If you've got the capability of taking somebody like me to a rehabilitation center, please, I'm begging. I'm living my life a lie. I'm an alumni of Sir George William Griffiths, but that Starehe Boys Center in school. Irongo Nyakera was my classmate, but I'm telling you the truth. I'm living my life a lie simply because of alcohol alone. Kindly, if you can help me, you can. Will you give them your number?
Yeah, I'll give them your number. But before we get there, I'd like to know ulijipata aje ama ulianza aje kukunywa pombe?
Kindly. Okay. When you get into alcohol, it starts with the pleasure. Peer pressure. Maybe you find someone drunk and so you see, when you look at him, unapata huyo boy, yani ako sawa, eh? Ako jovious, na we unakunywa. But, okay, kuna kuwaga na alcoholics kama mimi, a 24 DDO, daily drunkard. Kuna wengine wanakunywaga ceremoniously. Sa mi nilipata mtu anakunywa pa ceremony, na mi kuionja nikasikia yes, niko sawa. Following day nikaipata tena, following day the same. Sa before Ndio nikuje kujua maana alcoholic ni ile story, leo sina pesa ya kwenda kukunywa. Nilikuwa nimekomboa hapa hivi Karumaindo, hapa kambe ya Thigio. Kwenda dozing ndio I had 200 shillings with me. Kwenda kulala nasikia miguu inavutavutwa. Na ashataa tena. Kuangalia kuna kitu inanivuta. Kwenda kutafuta usingizi. Yaani kuna ile kuota na manyoka. Unajua ilibidi nitoke kwa nyumba niende kwa bar nikaitane juu walikuwa wamefunga tayari, at least nibebe takeaway. Kwenda kuikunywa nikafeel ai sasa kulala naweza lala, si feel nikiwa na hizo tremors. Following day mi kuamka niko na alcohol tremor. I never knew I was an alcoholic until then. Kuamka imekuwa ni shida, ati pombe lazima ikae kwa mfuko. As in, kuamka hata si ati nitafute hapo kwa kitanda, ni kuweka tu mkono kwa mfuko, nichukue bottle yangu, nifungue, nichape zips kadhaa, nifunike, nichukue kafegi, nichape, ndio sasa niweze kuamka at least kwenda morning hambari. Hiyo ni choo ya asubuhi tunaitaga morning hambari. Za kutoka kwa morning hambari nirudi kwa nyumba, nichukue kale kachupa nimalizie, nitokeleze, nikuje kambe kutafuta pombe ingine bado. As in, penye nimefikia sahi, I can't beg you to give me food, but I can plead you and kneel before you unionjeshe pombe yako. AKA ukikuja huku kwetu Ndeiya, uulize Francis Mbugua Njeri, those are my names, you won't find me. Lakini ukakuja uulize Mung'aro, direct translating it into English, lasty, upate katoto kadogo, upate shosho mzee, umuulizie Mung'aro naweza mpata wapi? You won't waste your time.
Hii Mung'aro, jina Mung'aro ulitoa wapi?
Okay, I was nicknamed by a friend of mine who passed some time back simply because of alcohol. Kuwa na kiu every time. As in, unaweza angusha pesa, niokote nikupatilie, madamu umetupa kitu. Unaweza angusha simu yako kama hii, na nichukue, nipeleke mahali kwa hawa watu wa kifinyozi hawa, na nimwambie vizuri, na that's my legacy. Uende Mboroti yenye nashindaga, simu zenye nimeshawaipeana kwa kinyozi, iishi kwa moto. Ndio mwenyewe akipiga asikie bado haijazimwa. Mwenye nilipatia ni Mora, Mora ndio napeaga mara mingi juu 'cause he's my age mate, eh. Ikipigwa a receive, aseme ni Mung'aro aliokota mahali fulani na iko mahali fulani, but niingie kwa bar, sina peni. Kuwasalimia tawasalimia nikipita hivi, eh? Lakini nikirudi pombe zenyu hamtazipata juu ya meza. Over which mi ushindwa, kwani pombe ni shetani aina gani? Nikuje kwa bar niibe pombe yako, na nilikuwa nimepata 500 imeangushwa na mtu, nikamfikishia kumrejeshea pesa yake. Over which 500 silikuwa imetosha nikuje kwa bar nijibaie pombe.
Yeah.
But sasa badala ya kufanya hivyo, nachukua na kurejeshea na enda kwa bar naiba pombe.
Yaani hauibi pesa, hauibi simu, pombe.
Okay. Pombe. Secondly, alcoholics, we got another problem. Mostly we are employed by alcohol. Lori za bazi za pombe zikikuja, si ndio tunabeba pombe kudistribute kwa bars. Secondly, kuosha bar ni sisi. Kukwamua choo ni sisi. As in, nimekuja nimeosha bar yako Kate. Hunilipi. Unaniambia enda ukujie pesa baadaye tukifungua kazi. Wakati nimekuja kuchukua pesa, unaniekea pombe. Pombe yenye umeniekea hujatoa kumeiza kwa mtungi. Unaona? Ni yule alikuwa amekuja, akakunywa, akalewa, akaacha kiasi, mwingine kiasi, unachanganya. Saa mi nikiingia, hiyo ndio unanipatia. After I take it, ndio unaniambia pesa yako tumeachana na Tumelipana. Si nimeshinda hapa nimekuwekea pombe?
Mm.
I don't owe you anything. As in, not unless umefanya kazi elsewhere ndio utapata at least kachwani kakwenda, tunaitaga kujitega,
Mhm. Hiyo ndio nini?
kaugali kaekwe supu ya mbao ama ya 30.
Mhm.
Yani you find yourself mtu ulikuwa na nguvu hata ya kubeba simiti mbili, saa hii kubeba kamoja ni kelele. Kwenda mjei after 2 hours naanza kuangalia nani nitauzia kazi yangu. Kwenda koroga after 3 hours unaanza kutafuta mtu wa kuuzia kazi, at least upate. Unajua maybe koroga ulikuwa mnalipwa 1200, si ndio?
Mm.
Ufanye for 3 hours, eh? Uanze mteteo alcohol trimmer, eh?
Mm.
Unaanza kutafuta nani anaweza kuja ashikilie pako akulipe 300, ya kulipe 300, uende kwanza ukatafute pombe, ye akifanya kazi hadi siku ishe, alipo sasa 1200.
Mm. Mhm.
Kwa hivyo ako 900 ahead of you simply because of alcohol. But in the actual sense, it's only in Central Kenya, Central Province. Kuna pombe zinaletagwa over which ukitoka nje ya Central hakuna. Ukisikiza stories za nje ya Central, sijaisikia mtu ameuliwa na pombe, but come to Central, we are all dying,
Ndio mingi. Mm.
eh? Hii kutapika tapika yellow asubuhi kama mwanamke mzito, kutapika kigreen, ukivuta sigara kabla hujaonja pombe, it's an issue. Unakohoa kama mtoto mdogo, it's ni kama uko na TB na huna, but ukikunywa tu pombe kidogo alafu uvute fegi yako, you are good. Wakati hujakunywa pombe husikizani na watu, ukikunywa ndio mnasikizana. Secondly, alcohol inafanyaga watu wengi wa kudharau, inafanyaga watu wengi wa kubebe ukiwa useless, inafanyaga watu wote wakachukulie venye we sivyo, but kuiacha, kuachana nayo. For me, myself and I hate alcohol more than I hate Satan himself. But to change from alcohol na kuingia church, okay, I do believe I'll die a priest, I'll die a preacher, because I love God. But in the actual sense, alcohol ndio my main, yani ndio kinga between me and church. I do go to church every Sunday, but hata nikienda, hata waniombee, bado sisaidiki, 'cause kaa sai naweza hesabu niko na kitu 21 hours nikiwa sober, simply because I was waiting for this interview. Si kwenda kuosha baa yoyote, so I'm not expecting any pay. Kwa hivyo maybe nitasumbuka kupata usingizi leo, but sijui kama nitaenda kuiba pombe za watu.
Hapana, haturudi huko. Mbugua, hebu nikuulize, umewahi jaribu kuacha pombe?
Anyway. Yeah, na si kujaribu, nilijaribu. It happened that one day on my way home, pombe yangu iko kwa mfuko. I think it was on something to do with the 2014, 2013 hapo hivo. We were two of us walking. Mwenye tulikuwa natembea naye ni my neighbor. Yeye ananipatia stori za wakati wa zamani akiwa mtoto, venye walikuwa wananyeshewa wakiwa na mama yake wakipeleka managu Gikomba. Nami nampatia stori za, unaona hii pombe niko nayo kwa mfuko, Mungu wake akanisaidia niende ilale hapo na mimi nilale hapa, na asubuhi niamke bila lock hii alcohol trimmers, eh? Sitawahi kunywa pombe tena. Wakati nilifika kwangu, I knelt down and I prayed to God, Father, this is alcohol. I can't help myself to quit it.
But I know you can. Help me ilale na mi nilale. Following morning, it was on a Sunday, nikaamka, nikachukua pombe yangu nikaweka kwa mfuko, sikuiguza. Nikachukua sigara nikawasha, nikakuja shopping center yetu. Kufika kwa shopping center nikapata kulikuwa na muhadhara, askari walikuwa wameshikana that day. Na unajua venye sikukunywa ipombe jana, sikupata usingizi mapema. So nilipata usingizi karibu na kukucha. So hata nikitoka kwangu I was late. Nikakuja kambe, nikapata kulikuwa kumeshikanwa. So watu wanatafuta shimo mtu anaweza ingia atoe lock. Siwaambii niko na pombe mimi na siwaambii siitaki. Nilikuwa nimenunua glass ya 70 bob jana, sasa ndio nilikuwa nimeenda nayo home. Masaa ya saa 11 kufika, saa 10 kufika, nikafanya hesabu yangu. Jana pombe ya mwisho kukunywa nilikuwa nimekunywa saa 9. Ndio kitu saa 4 usiku ninunue hii niende nayo home. Saa 10. Kwa hivyo niko na 24 hours, 25 hours bila kutumia pombe. Nikaichukua. I'm sorry to say that mwenye nilienda kuuzia nilimuuzia 60 bob. Alikufa last year. He was a good friend of mine, but bado pia yeye ni pombe ilimuua. Kuna my neighbor bado alienda juu ya pombe na wengine wengi. Watu wanauza mashamba huku wanapotelea kwa pombe. As in, you become careless, useless. Anyway, nikaacha pombe hiyo 2014, nikaingia church, nikapata kadem, nikaoa.
Mhm.
God blessed me with the two twins.
Ulifanya harusi ya kanisa?
Harusi ilikuwa ya church.
Mhm.
In fact, kuku 68 ndizo zilikufa that hiyo siku ya kanisa.
Mhm.
'Cause, okay, I thought that was a good example.
Mhm.
An alcoholic ameacha pombe tu kighafla.
Mhm.
So hata nikifanya wedding ya church, nilisema kuku si za high table pekee.
Mhm.
Everybody mwenye ata attend hiyo wedding akule kuku. And so it happened.
Mhm.
But along the way, stress. Nikafikiria, okay, I don't know what happened, but nilikuwa na pikipiki yangu, ilikuwa ya loan, ilikuwa Kahonda.
Mhm.
Ile siku yenye nililipa pikipiki yangu, nililipa via simu, M-Pesa.
Mhm. Mhm.
Nikaangalia kwa simu yangu, nikaona hapana, nimebaki na 18K. Watu wa Honda wakanitumia kwa WhatsApp, wakanitumia logbook ya hiyo pikipiki yangu.
Mhm. Mhm.
Na congratulations, nimemaliza, nimelipa deni yote.
Mhm.
But kwa M-Pesa yangu nikaona nimebaki na 18K, 18,000.
Mhm.
My wife tulikuwa tunasumbuana na yeye, ninunue aka kamkeka aka ka plastic aka kamkeka, 'cause nyumba yangu inakuwaga na crack kutoka kwa mlango, imekata katikati yote hadi kwa wall.
Kamkeka. Mhm. Mhm.
Saa hiyo crack ilikuwa ina bore my wife.
Mhm.
Lakini saa mi juu najua floor ni yetu, si nyumba ya kurent.
Mhm.
Aka kamkeka nikinunua katandikwe, kataharibu floor.
Mhm. Mhm.
Si unajua kanachaga floor ikiwa ya white.
Mm.
Nilikuwa nimeenda Limuru town, nikiwa shughuli tu zangu za kawaida za kubebana na pikipiki, na nikaingia supermarket, nikaona ile mkeka ile nono ile ya inakaa kama manyoya ya pusi
Mhm. Mm.
inatoka 3500.
Mhm.
So mi nikasema wacha nigurumishe nduthi juu hapa niko na 18K, niende Limuru nikanunu.
Mm. Mhm. Mhm.
Si kutoka kambe, nikapatana na maboi wawili mahoka wanaziuza, nikawasimamisha, tukabagain.
Mhm. Mhm.
Bado niko kwa shopping complex yetu, tukabagain.
Mm.
Wakaniambia mwisho labda waniuzie 38. Mi nikifanya hesabu ya haraka, dakika zangu za kwenda Limuru, mafuta yenye nitatumia, masaa yenye nitatumia, si ni 300 tu difference.
Mhm. Mhm. Mm.
Nikauliza kuna mtu ako na simu niwatumie?
Mhm.
Ah ah. So ilibidi nirudi nao Kambe ni withdraw pesa ndio wanipatie mkeka. Kupatiwa mkeka, I went with it home. Nikapata my wife and kids na wanawake wengine hapo hivyo kwa junction. Nikaingiza mkeka ndani. Nao wakanifuata, si niko na nduthi. Wanawake wakakuja wakatusaidia kutandika ile mkeka. Na mimi nikatoka nikakuja kambi, nikaendelea kubeba beba. Nilikuwa normally juu ya familia, by saa 1:30 niko home. The worst happened.
What happened?
I went home. Nimeenda na shopping yote. Saa 7 za usiku, alcohol tremor. Yani I was vibrating the whole bed. Nikajaribu kutafuta usingizi, haipatikani. Saa 8 nikatoa pikipiki nje. Wife akaniuliza unaenda wapi? Okay, I lied to her. Nikamwambia kuna customer nilikuwa nichukue sahi nipeleke eka 5. Nikarudi Mboroti. Nikatafuta bar imefunguliwa nikakosa. Nikakuja hapa Thigio nikakosa. Nikaenda Ng'amba nikakosa. Nikaenda Kanyayo nikakosa. Nikaenda Kamangu nikakosa. Nikaenda Losing It nikakosa. Ikabidi nipitie hiyo ya chini niende Kerere. Mtu amekaa for something to do with 8 good years bila kunywa pombe. Nimeenda Kerere kuitafuta. Since then till date.
Hebu nikuulize, ulikuwa umewacha, umepata tremor hata bila kukunywa?
Ya bila kukunywa. Kununua, kulipa tu pikipiki leo, kununua mkeka yenye bibi yangu tulikuwa tunasumbuliania leo. That night alcohol tremor came in.
So you want to mean inaweza rudi hata kama ukunywi?
I wonder what happened, but I had asked my wife, tufanye hivi, tukodishe huku twende tukomboe Mboroti, 'cause there were things that were happening in the neighborhood. Unasikia punda ziki
Kupiga hiyo kelele.
kelele ya punda unazisikia nje masaa saa 11, before saa 11 ifike. Na hata ukiingia, si nilikuwa nimeingiza maji ya piping, although nilikuja nikasema ikatwe juu bibi ameenda na wakaiba mita whatever. Unaingia unaweka pipe, unamwaga nje yote maji, hutoipata step hata moja hiyo punda, na zilikuwa punda mbili. Mlango unasikia imeguzaguzwa, mlango ilikuwa inaguzwa saa 8 na kitu 12, dirisha ya table room inaguzwa. Okay, kwetu kunajulikana zaidi na manight runners, of which I don't wanna blame them, 'cause every day nikilala mi huambia Mungu azingire hiyo compound yangu na damu ya Yesu Kristo. But that night, after 8 good years without drinking, alcohol tremor ilifanya nitoe pikipiki yangu nje niende nikatafute pombe. Sasa hiyo pikipiki sina,
Ilienda wapi?
sina bibi kwa yuraino ya ba bibi sina, watoto sina, mi mwenyewe sijiwezi. Yani as in, kwa nyumba I've sold like everything. The main reason why nilikwambia hatuendi nawe kwangu, jo tukienda kwangu utanichukia zaidi.
Na siwezi kuchukia.
Ya nikakulete kwa mama yangu. Mamangu na siwezi mwita auntie, najua huyo ndio mamangu, 'cause nilijua yeye ni sister ya mama yangu nikiwa mzima. Nilijua mamangu alikufa nikiwa na miaka 5 nikiwa mzima. She brought me up like her own son. And I love you, mom. Mami nĩngwendete.
Atiriri, urenda kunjira wendetie indo ciaku ciothe nĩ tondũ wa njohi?
Gwakwa ndigĩtie o gĩtĩ kĩrĩa ngomagĩra na kametha ke hau ga gĩcicio gakuo gatangĩendeka. Otherwise korwo no kendeke nĩ kangĩendetio. Nakĩo gĩtĩ kĩu ndigĩtie rĩ, ndingĩgĩkĩendia ngĩgĩkomage thĩ. Nĩkĩo kĩ hau. Otherwise korwo ndĩna hangĩ ha gũkomaga rĩ, ngwĩciria onakĩo nĩ ingĩendetie. Yani as in, siwezi iba anything else apart from pombe.
Alafu unajipata you can survive without drinking it. So hata kama ni kofia kai yako, tuseme ni yangu, na niko na kiu ya pombe, nitaipeana tu nipate ka glass kamoja, ndio akili zianze kufunction. Otherwise, kama ni kitu kama simu, siwezi kaa nayo hata ukanipatia yako sahi, by jioni, hata kama si kuuza, si ni kuenda tu kwa bar, hebu niekee hii moto na nikuje, si umeiacha ikipata charge, natoka dakika 5 nimerudi. Si unajua we muuzaji uko na simu yangu hapo, nakuja naitisha pombe, nakunywa, leta ingine, nakunywa, leta ingine, nakunywa, naenda. Wakati nitapata pesa ya kulipa hiyo pombe yako ndio nitakujia simu yangu, na nikikosa simu nimekupatia.
Imeenda hivyo.
Hiyo imeenda hivyo.
Na nikuulize, bibi yako alienda juu ya hii kukunywa pombe?
Alcohol peke yake, pombe pekee. Wazazi wake wakaona sasa huyu, okay, I love her, I love my two sons and I love my daughter, but sasa wazazi wao waliona huyu, ai, wacha tuende my daughter, our daughter. Wakakuja wakambeba. Okay, she was a kind of resisting, but akaambiwa hapana, huku huwezi ishi. Huyu mtu venye maisha yenye na alikuwa ameacha kukaa na huyu, tutasikia umekufia huku. Tafadhali, let's go home. So they took her. But anyway, tukapatana baba yake, juu anakujaga kambe mostly on Mondays. Tukapatana na yeye, hakosagi kuniachia at least 500, 200, shika ongeza, uende uone watoto wako. But sasa naongeza, naenda kuona nikiwa na nini? Kwao ni hapa Kiviko, umepatiwa 500. Pikipiki kukomboa ni 400. Hakuna gari inaenda pande hiyo. Gari ya mwisho itakuweka Nairobi ndogo, ndio upitie yako kamsitu sasa utoke Kiviko, si ndio? So unafanya hesabu, umepatiwa 500, ulikuwa na maybe mia yako mbili, unafanya hesabu, watoto si ni watatu na bibi, ukomboe pikipiki 400, umebaki na nini? 300. 300 ni mtoto utabuyia nguo au ni watoto utabuyia nguo ama ni bibi? Tena ukinunua hizo upeleke ukuje, utakuja kukula nini we mwenyewe? Not unless wawe wana occasion hapa karibu na neighborhood yangu. Sapo ndio naonaga hapa niko na kasoo, wacha ninunue tu afya, tunaitwa yogurts. Nikuje tu hapo ndio naoneaga watoto wangu. Over which kasichana hata hakanijui. Juu wakati my wife alibebwa, it was so devastating. Alibebwa kama babakisha 3 weeks apate ako kadem. So simply because of alcohol, to cut a long story short, I've lost like everything. I've become useless. Yani, but I'm asking, can somebody please have mercy and take me to a rehab? Because I think that's the only way. Ama nipate kazi nje ya huku, ni change my friends, 'cause ka sahi tutaachana, nifike kwetu kambe, sitakosa mtu ataniambia, ataniuliza uko na so na mi niko na so, tuchukue kamoja kama kali, eh? You see, yani as in, not unless I change my environment, nipate kazi na huko nje, ama hata kama sita change environment, nipate kazi ya kuendaga na kuja na giza, ati siingii shopping complex ya kwetu, ni change marafiki. Ama option 3, tukukutoa kienyeji, nileleage hapo hivyo nyumbani, ati hata kama nikuja shopping complex nikuchukulia kuku chakula, kukuja kuuza mayai.
Na kununua supper yangu na drop instantly. 'Cause when I become busy, najua hizi kuku zinaweza kuja ziibiwe, so most of the times nitakuwa nashinda home. At least nirudishe tank. I sold it. Nirudishe maji, nirudishe stima, niache kutumia candles. 'Cause kaa sahi sidhani niko na candle nyumbani, which means kuna baa moja itakosa candle yao moja nikifika shopping complex yetu, over which that's not my living. It's all living my life a lie. As in, I'm well educated. As I said before, I'm an alumni of Sir George William Griffiths, that's Starehe Boys and Center. I used to write books for young kids, like Nemic, I've written for them, Niami, okay, but Niami changed it to Nemic. I've written for Advanced Printers and another one. But it's all a waste. Hata suruali ya ndani utakumbuka kununua.
Utakunywa yote.
Ai, kwa baa nani anakutoa? Si umeandika kitabu na 5 days. Umelipwa 2500, meaning that you earned 500 shillings every day. Na saa hiyo ukiandika unaandikia bado kwa baa ya hiyo kitabu ingine yenye ulikuwa umeuza. So you find yourself naked, disturbing your own people. 'Cause saa kama my brother akanipata nimerarukiwa na trouser, itabidi apige simu kwake niletewe trouser ama aende kwa duka nunue trouser niletee. Over which I'm 42. I'm supposed to be standing up on my own. But simply because of alcohol, you're finding yourself, yani takioje, nimevunjika hii mguu, nikavunjika hii mguu, nikavunjika hii mkono na nikavunjika hii mguu tena. Na zote ni nikiwa mlevi. As in, you find yourself walking dead. Tunaongea na wewe, unaona mtu ako na afya, but ndani nilikufa zamani. Alcohol is a devil. Rigathi is doing it all right, kujaribu kupigana nayo, but somehow anatumia the wrong strategy. 'Cause kama keg ingeruhusiwa iuzwe, keg hainaga alcohol trimmer, hainaga lock, but sai enda kwa bars, keg ya black kuipata inaenda kutafuta hadi Naivasha. Actually inakuja na kamtungi kanakaa ka gas. Ndio ni the same same size, but venye kametengenezwa si mtungi yenye tunajua, ni kaya gas. Kupata baiko na keg ya black ni kelele. Zenye zinakuja ni clear kavu. Hizi zina
Tofauti ya hiyo unasema clear na hii yenye ni ya black ni gani?
Okay, unajua sasa keg ya black tunasemaga ni mabakshishi ya hii pombe tunahitaji hii pombe. Okay.
Beer.
Inaitwa Guinness. Ati mabakshishi ya Guinness ndio inaekagwa kwa hii pombe ya keg ya black. Over which kama hiyo ingekuwa ikipatikana for now, unajua hiyo ukikochapa vikombe tatu uko sawa, hutashindilia kwenda kuchapa makali. Aka kaklia, nimekuja kwako nimefanya kazi umenilipa 400. Aka kaklia kikombe moja ni 70 bob. Nikunywe vikombe 4, sita feel kama nimekunywa chochote. Juu hiyo nayo tunasemaga ni bakshishi ya balozi, akina Tusker, akina nini ama nini. So I'll be forced, nikikosa hii keg ya dark, hii mabakshishi ya Guinness, ndaenda kunywa makali.
Makali huwa mnanunua like how much?
Ai, si tuseme kachupa ka 250 kama ama ka 200. Sasa niko na so na wewe uko na so. Si tunanunua kamoja tunagawana.
And you are good to go.
Na rĩu ngũria atĩrĩrĩ Mbũgua, nĩ tuonete ciana nyingĩ citũ cigĩkua nĩ tondũ wa kũnyua njohi. We tondũ wĩ thĩinĩ wa njohi-inĩ, nĩ njohi ĩrĩkũ kaingĩ wonaga tarĩ yo ĩtũmaga andũ makorwo makĩhurũka?
Okay, niĩ hakwa rĩ, nĩ ndetagĩra njohi, no ndĩmĩtetagĩraga ngĩmenyaga no wana ndĩnaguo, tondũ nĩ njugaga ti njohi yũragaga mũndũ, nĩ mũndũ wĩyũragaga na njohi. As in, ta rĩu thaa ici rĩ, njũkĩrire rũcinĩ gwakwa nĩguo, ndoka kambĩ, hatirĩ wĩra ndutĩte, no nĩ thire handũ nyuma na ciringi kĩ twendi mũhuko, hena aca nyuma na ciringi 30, ndathi handũ ndatinangĩrio mandathi merĩ mekĩrwo gathubu, ndarĩa 10 ndagũra thigara. Thaa ici ndirĩ ndĩrarĩa ranji, kuma hĩndĩ ĩyo ndirĩ ndĩrarĩa kĩndũ kĩngĩ. Njoke nyume haha ĩ, njoke kambĩ ya gwitũ ĩ, njamani na njohi, no ngũmĩnyua. Ndanyua njohi ngirathi ya mbere rĩ, ngũigua ta ndahũna. Ngirathi ya kerĩ rĩ, njigue ndĩ tipsy kidogo. Ya gatatũ njigue ndĩ mũrĩu, ndikũririkana kũrĩa. Ngwanjia kũhang'ania na mũndũ wĩna gathigara, agucagucie ahe, ngucie thime, niĩ nyinũke ngakome. Rũciũ rũcinĩ rĩ, ngacokerwo the same same process rĩngĩ.
Koguo nĩ kwaga, kaingĩ nĩ mũndũ aranyua, Ĩ, ũkaga kũrĩa.
Kwaga kũrĩa. Definitely.
Okay.
But if at all nĩ ũkũnyua no nĩ ũrarĩa wega rĩ, niĩ ndikuona ũrĩa njohi ĩngĩkũraga, no ũndũ harĩ nĩ atĩ no ĩgũthũkia maũndũ maku. To ta rĩu thaa ici rĩ, for example tuge ndĩna ngiri mũhuko wakwa thaa ici, you will find out that he ngiri ĩyo rĩ, ndĩte mũno rĩ, nĩ 50. Na in 50 rĩ,
Njohi.
na ndũĩ ndikũnyua ciothe, ona itangĩkĩnina 500. Ũguo tuge ngũnyua 300, mau mangĩ matandatũ ma 50 ngũtunyĩrwo kĩrabu. Yani it's like a routine. Mbeca ndĩgaikara mũhuko. It's from feeding from hand to mouth. You earning from hand to mouth. Pesa itawaingia kwa mfuko yako ikifanya nini? Taru no unjĩre atĩ unaweza niambia ati niende nilale nyumba moja na pesa?
It is not possible.
Nilale hapa na pesa ilale hapa? Ai,
Ni ngumu.
Ni it's hard. But anyway, at AA inaitwa Alcohol Anonymous, we have a group, I'm the chairman, but we are trying as best as we can to preach about alcohol, to discriminate it from our societies, especially Central Province. 'Cause wacha kuangalia kesho ama kesho kutwa, kuangalia pale mbele, Central itakuwaje? How will Central Province be?
Itakuwa imeisha.
Tutaacha akina mama zetu wakituzika, whereas sisi wenyewe tuliaga simply because of it.
Na sasa nikuulize, tunaona munini wa bũrũri nĩ arageria gũkorwo akĩrũa na njohi mũno.
Rigathi, Yeah.
Yes. Nĩ ũrona ta ũndũ ũyũ ũgũkinyanĩra?
It's hard. It's hard. Not unless walikuwa wameanza strategy ya wakipata mlevi anampeleka rehab by force. Sasa huyu wa kutwarwo rehab by force, akitoka rehab anakujaga kama ameharibika times two. Wakwenda rehab kujitakia. Sasa venye mi naomba mtu wa kunipeleka rehab, 'cause I really wanna quit alcohol for my whole life. I think that will be the only change. But kupata mtu mlevi mchukue mpeleka rehab by force, akitoka huko umeenda kumharibu, hakuwa anataka. So Rigathi, He's doing it vice versa.
Okay.
But unajua yeye hajawahi kunywa, hajawahi hata ionja. So kujaribu ati kututoa kwayo ndio wanatuingiza kabisa ndani yake. Walianza na ati saa 11 hadi saa 5 masaa ya mututho. Angalia wochi anaingiaga kazi saa ngapi? 6. Baa inafunguliwa saa 11. Ataingia aje kwa baa akunywe vikombe with 1 hour? Inabidi akunywe sumu makali na abebe makali. As in, kama baa zingekuwa zikifunguliwa saa 2, like for now, saa ngapi kwa simu yako?
Four.
Saa ni 4. Imebakisha 42 minutes, si ni 4 8. Imebakisha 42 minutes baa zifunguliwe. Zikifunguliwa hutapata mtu yote ndani, labda mtu ana watch TV. Cause watu walikunywa na wakatoka before hiyo masaa ifike. Kukunywa ya kujifichia, of which unakunywa flash ka umetoka, flash ka umetoka. Kwa hivyo hukunywi pombe iko na akili, unakunywa kitu kali.
Ungeulizwa wewe ũngiuga nĩ strategy ĩrĩkũ yagĩrĩirwo gũgĩkorwo ĩgĩbuatwo nĩguo?
Kama baa zinaweza funguliwa saa 2 kama zamani, every bar ifunguliwe saa 2, utapata mtu anaenda kazi akijua vizuri, hata akitokelezea, hata kama ni kibarua ameenda hiyo ya 300 400, anajua vizuri akitokelezea haende kunywa makali, atakuja apate baa imefunguliwa, akae chini, aitishe kikombe, kitu haina alcohol trimmer, kitu haidhuru mwili yako. Unaona, saa 5 ikifika ako kwao. And life was okay, tulikuwa healthy by then before Mututho came in without laws. Cause ulikuwa unajua vizuri uende kazi ama usiende kazi, bar iko on. Ukitaka kugoa kuonja, bar iko on. But sahi, what are we doing? We are taking compressed chemicals. Compressed chemicals zinasaidia mwili ya nani?
Kuharibu.
Ni kuharibu, inaharibu. But sasa kama ni keg, hebu enda hii shopping center sahi, tafuta keg,
Hakuna.
labda saa 11 ifike. Na ulitoka kazi saa ngapi? Nilitoka kwa shamba yako saa 6 juu nilikuwa nimeingia saa 2. Sasa nitakaa na pesa hadi saa 11? Inabidi nifanye niende nichukue compressed chemical over which inaharibu mwili yangu. Enda Western utapata busaa inauzwa. Huku kwetu kuja Central walikataa hata nini muratina, ati muratina ipikagwe wakati wa occasion ya wazee, over which muratina iko na asali inasaidia mwili yako kimpango. Wakafunga. Western mbona wafungi busaa? Huku kwetu kuja upike busaa, utauzia wapi? Central ndio tunamalizwa.
Na nikuulize, kwa sababu it's like a routine, unaenda daily, hour after hour, unaelewa vile nasema? No hakorwo he kĩndũ gĩkoragwo gĩkĩrĩtwo tokorwo irabu-inĩ icio kana njohi-inĩ icio, ũgekora nĩkĩo kaingĩ ũcokaga kũu, kana is it just that ũrĩa wakiuga mũng'aro, the thirst nĩyo ĩtũmaga mũndũ acoke?
The thirst. Nakwambia hata nimejaribu leo juu ya kuwaongoja nyinyi. I've tried. Ati I'm counting now 20 what? 24 hours, eh? Bila kukunywa. Sina venye nimejishika mkono. Yaani ni mwili ndio huitisha. Ati ukishika hivi kamia, unatafuta mwingine ako na 100, mwende mchukue kamoja, mgawane. Ukishika hivi 200, mbio unachukua kamzima peke yako. As in at the end of the day, unaweza hata kuwa umefanya kazi kwa watu 8. So kila bar umedhokoma mia, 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 mia. Ama kuna ingine utaingia udhokome ka 50. Unaona?
So okay, tuseme umepata 700, but ikifika ni usiku, huna eni, huna sigara, huna peni, cause unapata 100 hapa, unashikana na huyu, mnachukua kamzima, unaenda hustle lingine, unapata 100, unakuja unanunua sigara moja, si umebaki na 90. Unapata mwingine, we hapa niko na 90, uko na 110 tu, afadhali unigawie kidogo kuliko yako. Anakwambia ina shida, shika uende, mtagawana tu nusu nusu, cause pia yeye atakupata akiwa na 90 na utatoa 110 baadaye. Sa mkishare sikasigara kako ndio naenda nako hustle hiyo ingine. At the end of the day, suruali ya ndani kununua ni kelele. Socks kama saa zenye nimevaa hata sidhani zinafanana. I'm sure hazifanani. Utanunua na pesa kama umezieka kwa bank gani? Over which when I was not taking alcohol, nikiwa na bibi na watoto kwangu, I had opened my account numbers for me na watoto wangu wawili. Nilikuwa nimewafungulia Jabo Junior account ya cooperative. I was saving for them every month, nahakikisha kila mtoto nimemwekea 400 na 400. But look at me now. What am I?
You can't.
I'm wasted. I withdrew it all because I was the only signatory of them. Niliwithdraw zote na hazikutoka Limuru. Nilizikunywa tu bado Limuru, thinking that ni stress natoa. Najipata yani I'm living a street kid in my own hometown, and it's all because of alcohol. Pombe pekee. Nobody can accept me apart from my mom, my neighbors. Over which, when I was not taking alcohol, there is a theory that I used to tell people about poverty. Poverty, the worstest poverty on earth, it ain't to do with the sickness. It ain't to do with being jailed. It ain't be yani it's not even in death. But the worstest poverty, unajua ni gani? Ni kushindwa kuishi na walio karibu na wewe. Over which, as an alcoholic, I know I'm sick. That's a disease in itself. I know I can't be accepted by the society. Niende mahali tuseme kuna matanga, nimeenda willingly. Nisikie kuna point naweza deliver, but I'm drunk. Hata nishinde hapo nikiinua mkono. We Mung'aro. Yani you see, you are discriminated.
Usiongee.
Because they know chenye unataka kusema ni matope. Over which you had a good idea. Ulikuwa na point tamu. Point ingesaidia. But simply because they take you as an alcoholic, no one is there to listen unto you. Anyway, mi kama ningepata usaidizi, niende kitu kama rehab ama kazi na huko nje. Kazi yenye naenda asubuhi, nakuja jioni, nimechoka, nimeshinda nikiwa busy. Naweza anza kurudisha vitu zangu kwa nyumba, nianze kujua venye bibi na watoto watarudi kwa nyumba, na niwe responsible tena. But for now, this life that we are living in, I don't know whether tomorrow will be alive or not. I don't know.
Utakuwa.
As in, kuamka ni pombe, kulala ni pombe. Unapata mtu amelala kwa mtaro, yeye ndiye amefungililia maji hii ya mvua venye sasa huku kunanyesha. You find yourself dirty. Yani kupata time yako hauna. Time yenye yote uko nayo wewe ni ya kubangaiza upate pesa ya pombe ama upate pombe in short. But I can do anything to get that drink, but I can't do anything to get a meal. Hiyo sinasemaga Mungu anipatie tu na njia yake. I don't struggle to find a chakula. I don't struggle for it.
Only struggle for a drink. Sasa mkisema pombe inaua watu, ni pombe inaua watu ama ni watu tunajiua na pombe? Ni sisi tunajiua na pombe. Otherwise, all in all, Mungu ako mbele, atatusaidia tu.
Na naweza taka kujua ulipatana aje na Jeff mwenye anafanya AA?
Okay, what happened was, ni jamaa fulani aliniambia, tuingie huku Katho, kuna kuwaga na kachai kabure. Nikamuuliza chai ya bure aje? We tuingie hivi. Tukaingia. Hapo ndipo nilipata Jeff. Na nikasikia conversation yenye wako nayo inanibamba. So mi si kama nilikuwa nimeendea chai, niliendea hiyo conversation. Following Saturday, Jeff akiingia, walinipata hapo kwa gate. Tukasalimiana, ndiye akaniambia jina lake na akaniambia naona kama nishawahi kuona mahali. Nikamwambia Saturday kuna mtu alikuwa amenileta huku ati tukunywe chai, but chenye ulikuwa unafunzana kikaniba na ndio nawaongoja hapa. Hapo nikamwambia jina yangu sasa. And so tumekuwa naye tukisaidiana.
Unaweza tuelezea briefly kile huwa mnasomeshwa huko kwa AA?
Okay, kuna the 12 steps over which yenye tuna emphasize sana ni namba 7. Kila group inafaa kujitegemea bila kutafuta usaidizi kutoka na nje. Secondly, step number ni 2 ama ni 3 inasemaga AA si spiritual na ni spiritual, haihusiani na siasa. Unaona, haihusiani na siasa. Na chenye tunaongeaga huko kwa ndani ya AA, ukuje ushare experience yako, si nimeisikia, sifai kutoka na hiyo information nje nikapeane nje.
Okay.
We upeane experience yako, mi nipeane yangu, nikusaidie chenye venye nitaeza, na wewe unisaidie venye utaeza, but tukitoka na hiyo mlango, hiyo information yote inabakigi kwa hiyo hiyo room. Siwezi toka nje niseme tulikuwa na wewe kwa mkutano. Mi najua nilikuwa, but wewe sijui kama ulikuwa. But najua tulikuwa na wewe. But nikitoka nje hiyo mlango sijui kama ulikuwa wewe.
Okay.
Yeah.
Na sasa at the end of the day, goal ya AA ni gani?
Goal ya AA ni watu waache pombe. As in, many youths are dying because of alcohol. That's why I think Alcohol Anonymous. Kama kuna kitabu tunaitaga The Big Book, eh? Unapata kuna mtu aliandika 18 something history ya venye alikuwa amelose everything because of ya pombe. Kuna mzee hapa hivi chini, mama namjua, hata my brother namjua. Alinipata kwa bar siku moja hapa hivi, akaniambia bwendo kuja na chupa empty ya Guinness pale. Nikaleta chupa ya Guinness. Akaniambia hebu soma ilitengenezwa lini. Kuangalia 1735. Akaniambia pewa kiroche mzima na ujue hata ukiacha hii pombe,
Itaendelea kuuza.
eh?
Itaendelea kukua tu hapo.
Hata uiache utengeneze maisha yako kwanza. Wakati umestand firm, yani your roots are deep enough, useme ukuje kwa bar kukunywa, utaipata bado the same same liquor wapi?
Hapo.
Hapa. But sir, you know, it's always easier said than done, eh? Okay, we at AA, we are doing our best to preach alcoholism is a disease and tutakupa tuache wazazi wetu. And that's true. Pombe inaathiri afya yako. You go to any pub, utapata imeandikwa, na ni lazima iwe imeandikwa. Excessive consumption of alcohol is harmful to your health. Chupa yenyewe imeandikwa.
Inalete liver cirrhosis. Unapata mtu ndio wako strong akitembea, but in the inside, like for me, I don't know how my inside looks like.
Anakufa.
I don't know. Maybe I'm dead in the insides, but only speaking and walking. Kusimama uliona, nakaa chini, miguu haina nguvu. Secondly, to do with alcohol. Niko na 200, niende nikunywe yako kachupa kamoja ka 200, na we ukuje unipeleke kwa supu, uninunulie supu ya 20 bob, ichape kale kapombe nilikuwa nimekunywa ka 200, tena nikatafute 200 ingine niende kukunywa. Weka na 20 yako, wacha ulevi yangu ikae ndani yangu. That's what we all say. Ndĩe ndĩũkwo ngarĩ ndĩe ndĩũkwo nganyue rĩngĩ, ndikũrĩa.
Ndũkũrĩa.
Ona mũini wa rwĩmbo akĩina atĩ tũthũkũmaga ngiri tũkarĩa 50 tũkanyua atĩ tũnyuaga ngiri tũkarĩa 50 rĩ, ona akĩhĩtĩtie. Mostly tũrĩaga gĩbaũ, ici ingĩ ciothe tũkaihũra mateke.
Icio ingĩ mũkarĩanĩra.
Yani you find yourself at the end of the day we ndio una lose. Ta rĩu rĩ, in short, ũkoraga endia irabu ndũĩ mostly nĩ airĩtu, rũcinĩ e gacai, matumbĩ merĩ na mandathi, ũgĩkinya thaa 4 e gacũrũi, ũgĩkinya thaa 6 ena kaembe kana karigũ ararĩa, ũgĩkinya nĩ thaa 8 e ranji ararĩa kanyama kana gakũrũwe hihi, gũgĩkinya nĩ thaa 11 cia kũhingũra wĩra rĩ, nĩ athiĩte gwake mũciĩ na agethamba na agoka akahingũra wĩra wake. We rĩ, ũkĩrire nginya ndwĩthambĩte maitho, woka watinda wairere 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 kambĩ, ndũrĩ ũranyua cai, ranji ĩyo ndũnamĩona wakumĩrĩra ĩhĩtũke. Ndũĩ nĩguo tugaga nĩ tũkumagĩrĩraga ranji ĩtũhĩtũke. Ũyũ agĩũka kũhingũra wĩra 300 ũthũkũmire wamũtwarĩra mo
Mothe.
mothe. Nĩkĩ gĩkũgiria njohi ĩkũnine?
Nĩgũkũnina.
At the end of the day, who's losing?
It's you.
Nĩ mwendia, nĩwe, ti mwendia wa kĩrabu. Otherwise ta rĩu thaa ici rĩ, githĩ ti kũhingũrwo cirorete kũhingũrwo? Nĩ ũgũkora agĩgũthaitha ũingĩre. Wĩma nĩkĩ wandeire ũũ mũndũ witũ? No mathaa warĩo kũnjigucwo kũrĩa ũnyugucagio nda nja, ndarenda kũmenya ũkũgwa ha. She's stronger than you. We akĩrĩte maita matandatũ mũthenya, we ũrĩire kĩ?
Gũtirĩ.
Ũguo waingĩra kĩrabu wanyua gacuba kamwe rĩ, na nĩ ka njohi ndũrũ hihi rĩ, mũndũ ũcio gũkũnyita gũkũnyuguta nja akĩrĩ ta kahuti, ona gũkũgũtha hĩ. She doesn't care. Si pesa yako yote umeacha huko.
Imeisha.
Rĩu we nĩ wainũka, thiĩ ũkĩgũaga mĩtaro, hingĩrĩria kĩguũ. Rũcinĩ ũgĩũkĩra rĩ, ndũrĩ ona teni, ndũngĩhota gũthiĩ wĩra wa mũndũ tondũ ira rĩothe ndũnarĩa kĩndũ. Nĩkĩ gĩkũgiria ũkue?
Nĩũgũkua.
You'll actually die. Noguo ona ngĩtetagĩraga njohi atĩ tiyo yũragaga mũndũ, nĩ mũndũ wĩyũragaga nayo rĩ, onayo no ĩgĩtĩkaga part ĩ. No yo reke njuge ti njega, kũmĩtiga nĩguo thĩna. Na andũ maingĩraga kahora ũtekũmenya. Ũgakora ta rĩu hena mũndũ, hena kĩrabu ingĩingĩra, ngore anake arĩa me kũu nyume, thiĩ kĩngĩ. Tondũ ndarona rĩu karabu gaka ndaingĩra rĩ, kamwana gaka rĩ, angorwo ndirahĩtia mũno rĩ, I'm almost twice his age. Angĩhĩtia njokerie ngũthe rĩ, tũgathiĩ gũcira na nyina atĩa? Atĩ twathiĩ gwa cibũ gũcira rĩu na mamu atĩ nĩndĩrahũrire kana gake. Mami etwo nake ũyũ. Yani you see, ũgakora nginya akiuga thigara, ũrakora kana Gaciarirwo wĩ nginya mũruu gagĩkũhoya thigara. As in, ona ngorwo nani nĩ ngũkũhoya mũthuri mũkũrũ thigara rĩ, no bado thamiri yakwa nĩ ĩranjĩra nĩ ndĩrahĩtia ĩ, no tondũ ndĩ mũnyotu rĩ, reke tu ndĩmũho.
Tirĩ na
Yani still na ages. Hazina age. Unapata ba imeandikwa not for sale to, okay, for sale to 18 and over, 18 and above. Kuna moja inanipendezaga hapa Mboroti, inauziaga watu wa 25 and over.